Kuabudiwa, ambaye anastahili sifa na utukufu. Hakuna Mungu aliye kama yeye. Mungu anayeketi mahali pa juu palipoinuka sana, patakatifu patakatifu. Hakuna Mungu aliye kama yeye. Yeye ni Mungu wetu anayeweza yote. Tunaenda kumwabudu Mungu wetu ambaye anastahili yote. Yeye ni Mungu wetu anayetupenda. Hakuna Mungu aliye kama yeye. Hakuna Mungu aliye kama yeye, Mungu wetu.
Yako Yesu anakufurahi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unastahili. Wewe ni Baba mwaminifu sana. Unaweza yote Yesu. Unatosha yote. Baba uliye juu sana. Wewe ni Bwana kuna kama Baba, pokea sifa utukufu. Baba heshima, Baba na shukrani. Bwana wewe ni Alfa. Bwana wewe ni mwanzo. Baba tena mwisho. Hakuna aliye kama Bwana. Hakuna mwanadamu.
Kanisa, Jumapili ya tarehe 18 ambao anatoka katika kitabu cha Filipi. Fungua Biblia yako Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 14. Kama alopata mtu anaweza kusoma hapo. Wafilipi sura ya pili mstari wa 14.
Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala.
Amina. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Huo ni ujumbe wangu wa leo. Kanisa, Bwana asifiwe sana, ambapo unasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema tutende mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amina. Mungu akubarikie ambao walikuja na Biblia, na Mungu akubarikie walikuja na notebook. Wakati mwingine ibada inaanza kati hapo tangu tunapoanza asubuhi katika maombi hadi tunapoanza katika neno. Wakati mwingine kana Mungu asema naye kupitia neno, atasema naye kupitia waimbaji mbalimbali. Anaweza kusema naye kupitia kusifu na kuabudu. Mungu anaweza kusema nawe kupitia hata yale matangazo tu. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza kusema na wewe kupitia hata yale maombi asubuhi. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Ndio maana unapoingia mahali hapa asubuhi, unapojisabihi kwa ajili ya ibada, ni lazima ni Mungu atasema na wewe kwa namna yote pale, kama una shauku kumuona Mungu. Na unapojiachilia mbele za Mungu, Mungu atasema na wewe. Na Mungu anaposema naye ni vizuri kabisa kwa na notebook ukanote sehemu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambao ulikuja na notebook au ni daftari la kuandikia, lakini pia ulikuja na Biblia. Kwa hiyo tumesoma katika kitabu chetu cha Wafilipi hiyo kwamba hivi nasema tendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano yote. Na tukisema hapa ni manunguniko, kawaida tu kutokana na tafsiri ambayo niliweka mimi hapa, ni manunguniko inaonyesha kabisa ni hali ambao ya kukata tamaa au kukosa tumaini. Yaani manunguniko kwa tafsiri ambayo kama ni hali kwamba au ni hali au ni dalili ya kuonesha kwamba umekata tamaa au kukosa tumaini. Na wakati mwingine hapa sasa hivi tuseme ni manunguniko kikawaida tu. Wakati mwingine unaweza ukamnungunikia hata mtu yoyote, mwanadamu yoyote tu alai yule wa yote. Ina maana umekosa kukata tamaa kwa ajili yake, yamkini ulitegemea kitu fulani au umekosa tumaini kwa ajili yake, na maana utaweza kumnungunikia. Lakini Biblia na hapo tunaposoma katika somo la leo halisemi kumnungunikia mwanadamu yoyote. Hapa inahusu kunung'unika mbele za Mungu wetu aliye hai. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana ni hali ya kukata tamaa, ya kuonyesha kukata tamaa au kukosa tumaini kwa Mungu katika hali unayopitia. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika ile hali ambayo unayopitia, ninapoona kabisa mimi nimekosa tumaini kwa Mungu wangu, nimeona kabisa nimeshakata tamaa, ina maana sina tumaini tena. Ina maana katika hali ile sioni kuvuka, katika ile pale sioni mwisho mzuri, katika ile pale sioni kwamba kule mwisho kwa ni nzuri. Ndio maana mama anasema kwamba yeye ni mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunaweza tukaanza vizuri safari yetu, lakini kule mwisho sioni tumaini zuri. Kule mwisho sioni, yani sioni mwelekeo kama nitafika, yani ukiona kama hauoni matumaini ya kufika kule mwisho, ndio maana unaishia hapa njiani kabisa. Unaanza kuishia njiani kabisa, mambo yanainuka, unaachia njiani kabisa. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Na mkini unaweza kuanza vizuri, lakini ukashindwa kusimama katika ile uzuri wako wa mwanzoni, unaona kabisa ukaacha na ukashindwa kufika kule mwanzo. Kwa hiyo kwa tamani hiyo ni tunaona hivyo. Lakini tusome katika kitabu cha Ayubu, ile andiko la Filipi sura ya pili ni kama ni kichwa cha somo la leo ambao unaweza kuandika kichwa cha somo hichi kimetoka katika andiko hilo. Lakini tufungue Ayubu sura ya kwanza. Fungua Biblia yako kitabu cha Ayubu.
Ukisoma Biblia hapa Ayubu sura ya kwanza, Ayubu sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 22. Hapo ukiangalia kwa Biblia inasema, ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika maandiko na habari za Ayubu unaona kabisa yale mambo mapito magumu ambayo alipitia, yale mambo magumu ambayo yalimtokezea. Na tunaona hapo ukisoma katika mstari 20, na maana ni baada ya Ayubu kusikia taarifa ambayo ya kutisha, baada ya kusikia taarifa ya kukatisha tamaa, baada ya kusikia au kupokea taarifa ambayo yani taarifa ambayo inaondosha ile tumaini la kuendelea mbele. Baada ya kusikia taarifa hiyo, ina maana tunaona kabisa hapa Ayubu baada ya kuona hapo kusoma mstari 20 kabisa, baada ya kusikia taarifa, yeye mwenyewe alirarua vazi lake akasujudu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maana ile taarifa baada ya kusikia mifugo yake yote, watoto wake wote wameshaangamia, na maana ni mtu ambaye amebaki vile vitu ambavyo vya kujitegemea, vile vitu ambavyo ni msaada kwake, vyote vimeshateketea. Ina maana ni taarifa ambayo si nzuri kusikia. Biblia inasema, ndio maana kusoma mstari 22 inasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Ndio maana hapa akasema jina la Bwana. Ndio maana kusoma mstari 21 hapa inasema kabisa, akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Kwa hiyo ametoka tumboni mwa mama yake akiwa hana kitu. Kwa hiyo maana vyote vile ambavyo Mungu alimpa, alimpa tu ziada. Ni Mungu tu alimzidishia, ni Mungu tu ndiye aliyemwezesha. Ndio utaangalia tena Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wale watoto alikuwa nao ni Bwana ndiye nini aliyetoa. Wale watoto ambao alikuwa nao ni Bwana ndiye aliyewapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika magumu yale, na sidhani katika wanadamu wa sasa hivi tungepitia mapito yale magumu ambayo kama aliyopitia Ayubu, tungeweza kustahimili na tusingeweza kumwazia Mungu pumbavu. Na Biblia inasema hapa hivi, katika mambo hayo yote hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana kwamba hakunung'unika mbele za Mungu, kwa nini limetokea hili? Kwa nini amenikuta haya? Katika taarifa zile alizosikia alimshukuru Mungu. Ndio maana kusoma kabisa, akararua joho lake, akainama chini, akasujudu. Ni ishara ya utii na unyenyekevu mbele za Mungu katika hali yote. Inatubidi kama ni kanisa tunyenyekee mbele za Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alisema kwamba alitoka tumboni mwa mamake angali uchi na atarudi akiwa vile vile. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Hatujivunii kwa vitu tulivyo tunavyo. Elimu tulikuwa tunayo tumeipata hapa. Fedha tulizo tunazo tumezipata hapa hapa. Mali tulikuwa tunazo, mifugo na vitu vingine vya chake tumevipata vikiwa hapa hapa. Kazi tulikuwa tunazo tumezipata tukarasa hapa hapa. Vyote tumevipata. Ni Mungu ndiye aliyetupa. Na imefika wakati tena mambo yametokea ambayo sio kutarajia. Ni vizuri kusimama na yule Mungu wako ambaye unayemtumainia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana. Hapa ndio maana tunaona kabisa Ayubu alipokea taarifa mbaya ya kusikitisha, hakumwazia Mungu kwa upumbavu, bali alionyesha utii na roho nyenyekevu mbele za Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Na tunaona kabisa mambo ambayo tuangalie kwa ufupi hapa, tunataka tuende kwa muda vizuri ili tuweze kumaliza vizuri. Tuangalie mambo ambayo yanasababisha au yanayoleta mtu kufanya kunung'unika. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo vikitokezea kwa binadamu, kwa mwanadamu yoyote ambaye inasababisha kuleta roho ya manung'uniko ndani yake. Tufungue kitabu cha Hesabu, fungua kitabu cha Hesabu. Hesabu sura 13. Kitabu cha Hesabu sura 13, sura 13 mstari wa 31 hadi 33. Hesabu sura 13 mstari wa 31 35 nasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupige, hatuwezi Natulia. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliopeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi iliyo wala watu wanaoikaa, na watu wote tulio waona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Na tunaona kabisa baada ya watu kwenda kupeleleza ule mji, na tunaona wakasikia kwa namna hiyo, wakaja na taarifa zisizo sahihi, isipokuwa ni Joshua na Caleb peke yake wakaja na taarifa iliyo sahihi. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hapo katika maandiko haya yatatusaidia katika kuona baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha mtu kusababisha kuleta manunguniko. Na ukiona katika baada ya kupata taarifa hiyo, na tunaona kabisa ukiangalia sura ya 14 tunaona yaona nafsini mwao kuwa kama nini, ni kama ni panzi tu. Ni watu ambao hawana uwezo wote, ni watu ambao hawawezi kupigana, ni watu ambao hawawezi kuingia katika mji ule. Kwa hiyo maana zile taarifa zisizokuwa sahihi zikaleta roho mbaya kuingia ndani ya wana wa Israeli, ikasababisha kule kuingiza roho ya manunguniko na roho ya kukata tamaa ndani ya wana wa Israeli. Kwa hiyo unaporuhusu taarifa zisizo sahihi, wakati mwingine zinasababisha kuleta roho ya kukata tamaa, ina maana roho ya manunguniko ndani yetu. Lakini jambo la tatu, kutoridhishwa na chochote. Kanisa, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Hapa tunaona maandiko ya Hesabu sura ya 13. Tunaona baada ya wana Israeli, na mama hapa alisema jambo zuri tu, baada ya Israeli kuvuka katika bahari ya Shamu wakamtukuza Mungu. Lakini tunaona kabisa Mungu ameshawavusha na Mungu ameshatendea muujiza mkubwa sana. Maana ikafika wakati wakaona wanaangamia, ikafika wakati wakaona hawana tumaini tena, ikafika wakati wakaona hawana msaada tena. Wakaangalia mbele wanaona kuna jeshi kubwa, wakaangalia mbele wanaona kuna bahari, wakaangalia nyuma wanaona kuna jeshi. Kwa hiyo ikafika wakati wakashindwa, wakawa hawana tumaini lolote. Ikafika wakati wakaona kabisa hapa sisi tunaangamia. Lakini Mungu ni kwa sababu alikuwa na mpango nao, ni kwa sababu alikuwa na makusudi nao, akatenda muujiza. Lakini baada ya yote kuvuka, ikafika wakati wanatembea katika safari ile, na inafika wakati wanaanza kuingiza roho ya mashaka ndani yao. Ina maana kutoridhishwa ni chochote. Ina maana baada ya kutambua kusudi la Mungu, ina maana baada ya kutoridhishwa na yale matendo makubwa ambayo Mungu aliyofanyia katika ile bahari ya Shamu, wapodharau yale matendo makubwa ya Mungu, ndipo akaruhusu ile roho ya kunung'unika. Lakini wana Israeli wangesimama katika kumtumainia Mungu, wangesimama kumtegemea Mungu yule ambaye aliwavusha katika ile bahari ya Shamu, wasingelete ile hali ya kunung'unika ndani yao. Pia tufungue katika kitabu cha Hesabu sura ya 14, sura ya 14 tusome hapa Hesabu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema mkutano wote wakapaza sauti baada ya kusikia zile habari ya wale wapelelezi Namna gani ule mji anapoendelea, wale watu wa namna gani ambao wanaenda kuendea. Bali kusikia habari zile, unasema mstari wa 14, sura ya 14 inasema hivi: mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Bali katika zile taarifa zisizo sahihi wakasahau uwezo wa Mungu ambao waliwatendea, wakalia usiku, wakatoka machozi usiku ule. Mstari wa pili, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, na mkutano wote wakawaambia, ingekuwa ni heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa ni heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuangamie kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, sisi afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, turudi Misri. Kwa baada kusikia habari zile, wakamnung'unikia Musa na Haruni, kwa sababu Musa ndiye alipewa kusudi lile kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli katika ile nchi ya utumwa Misri, kuingiza katika ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo wakasimama kumnung'unikia, ni afadhali wangebaki utumwani, ni afadhali wangebaki kule utumwani kuliko kuja kufa jangwani. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunapoanza safari ya wokovu, inafika wakati unaona kabisa yes, wakati unapoendelea katika safari ya wokovu unaweza kukutana na hali ambayo inaweza kukukatisha tamaa, unaweza kukutana na hali ambayo ni ngumu ambayo hujaitarajia. Usipokuwa ni makini, usipomtegemea yule Mungu ambaye alikuokoa, usipomwangalia yule Mungu ambaye alikuokoa, ina maana utakumbuka ni afadhali ningebaki kule utumwani, ama ningebaki kuwa ni mateka wa mwovu shetani akimtumikisha anavyotaka, kuliko zile shida unazopata, kuliko yale majaribu unayopata. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kabisa, ndio maana Ayubu katika mambo yote majaribu aliyopata hakumwachia Mungu kwa upumbavu. Ni kwa sababu alimtumainia Mungu, ni kwa sababu alimtegemea Mungu. Ndio maana tusome katika tafsiri kwamba tutende mambo yote pasipo manunguniko yoyote. Mambo yote. Hajasema ikiwa ni jambo moja, hajasema ni mambo mawili wala 10, 20 wala 100. Mambo yote tuatende pasipo manunguniko yoyote. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwamba Ayubu alisikia taarifa zote hakunungunika. Lakini pia tutaendelea kuangalia sasa matokeo ya manunguniko, au tumeangalia baadhi ya mambo ambayo yanaweza kusababisha mtu kuleta hali ya kunungunika ndani yake, hali ya kukata tamaa. Lakini pia tuangalie sasa matokeo yale ya manunguniko. Sote na Hesabu sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 26 hadi 38. Hesabu hiyo sura ya 14 mstari wa 26 hadi 38. Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, hapo ukiangalia tuangalie tumesoma Mwanzo pia sura 14, tuangalie mstari wa 11. Sasa Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Kwa hiyo kaanza kunung'unika, Mungu anamuuliza Musa, watu hao hawatamwamini hata lini? Kwa sababu mbali ishara zifanya, lakini watu wakashindwa kumwamini. Ndio maana tusema angalia hapo tena, Mungu akaja kusema nao tena hapo, ukaangalia mstari 26 sema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu unung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli wanung'unikayo, waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu katika nchi, katika ninyi mlioyanena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama juma ya hesabu yenu, tangu walio Pata umri wa miaka 20 na zaidi, na hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nun. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakao waleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Mstari wa 32 nasema, lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu na hata mizigo yenu itakapoangamia jangwani, kwa sababu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka mtakayochukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakuja jua kufarikana kwangu. Nami Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalo utenda. Mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma wapeleleze nchi waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kabisa hapa, tunaweza kupata kabisa matokeo baada ya wale wa Israeli kuanza kunung'unika, baada ya kusikia habari mbaya, baada ya kusikia habari ambazo sio nzuri, wakaanza kunung'unika. Na kunaona kabisa matokeo, jambo la kwanza wakaanza kukata tamaa. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Na ni jambo la kwanza ambalo ni matokeo ya manung'uniko, na maana yanasababisha kutenda uovu mbele za Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana. Ndio maana kabisa wana Israeli baada ya kuleta manung'uniko, manung'uniko ni machukizo mbele za Mungu. Ina maana akaleta hali ya kukata tamaa, akaleta hali ya kutokuamini. Kwa maana jambo la kwanza, ina maana ukiruhusu hali ya manung'uniko, ina maana kabisa umeshatenda uovu mbele za Mungu. Ina maana umesharuhusu hali yako kama hali ya kukata tamaa. Lakini jambo la pili, matokeo ya ina maana husababisha kifo cha kimwili na kifo cha kiroho. Kwa hiyo tunaona katika hiyo Hesabu sura 14 mstari 29. Hawa watu baada ya kutenda uovu mbele za Mungu, ina maana wakawa wakajitenga mbali na uweza wa Mungu. Na wale kutenda mbali uweza wa Mungu, ina maana wakasababisha kuleta chukizo mbele za Mungu na wakaangamia, wakasababisha kuleta kifo cha kimwili, wakaangamia jangwani. Ndio maana wale ambao walipeleleza watoto wakashindwa kuingia katika nchi isipokuwa Yoshua na Kalebu ambao walileta habari njema, ina maana wakaweza kuangamia mahali pale, lakini ni kwa sababu, ndio maana kabisa ni kwa sababu wakashindwa kusimama kumtumikia Mungu, wakasababisha kuleta nini? Kukata tamaa. Na kukata tamaa inaleta dhambi, na dhambi pia tukisoma Biblia kabisa, mshahara wa dhambi ni mauti. Na baada ya kumkosea Mungu, wana Israeli na Mungu baada ya kunung'unika na kwenda kufurahishwa nao, akaruhusu mabaya. Ndio maana ile siku ya jangwani, maana ilikuwa ni siku nyingi sana, wakakutana na shida na matatizo mbalimbali, ni kwa sababu wameruhusu zile taarifa zisizo rasmi, zile taarifa zisizo sahihi kuharibu lile kusudi la Mungu, kuwatoa katika ile mpango wa Mungu ambao uliendelea nao. Kanisa, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Kwa hiyo maana alipo katika safari ya wokovu ya wakati mwingine mkini unaweza tukasikia taarifa mbalimbali, unaweza kusikia habari mbalimbali katika safari ya wokovu. Ina maana unaweza kusikia taarifa hata za uongo.
Unaweza kupata taarifa labda kabisa za kuchonganisha ambazo zisizo sahihi, na zile taarifa ukizipokea sasa ukazichukulia ni kama ni za ukweli, zikakusababishia huzuni ndani yako, zikakusababisha kabisa kumnung'unikia yule Mungu ambaye aliyekuokoa, yule ni Mungu ambaye aliyekutoa kule uliko akakuweka hapo ulipo. Ni Mungu yule ambaye alikutoa katika nguvu za giza. Ina maana inafika kati unamnung'unikia yule Mungu aliyekutendea matendo makubwa sana katika maisha yako. Yamkini ameshafanya miujiza ni mingi sana, yamkini umeshamwona Mungu katika mambo mengi sana, lakini unaporuhusu ile hali, unaporuhusu ile taarifa zisizo sahihi, zinakutoa katika lile kusudi la Mungu na inakusababisha kumwazia Mungu pumbavu. Na kumwazia Mungu pumbavu ina maana unasababisha kabisa kushindwa kuwa na imani mbele za Mungu. Unashindwa kabisa, inasababisha kwamba kutokuwa na tumaini na Mungu. Na usipokuwa na tumaini na Mungu kabisa, Mungu anakuwa hana furaha na wewe. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana. Ndio maana wakati mwingine tupo mahali hapa tunazidi kumtumikia Mungu katika safari yetu ya wokovu, tunaona ni mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo. Wakati mwingine kuna vikundi mbalimbali, wakati mwingine ni watu ambao unaweza kumpa mtu, hata mgeni anaweza kuja ni leo, lakini unaweza kumpa taarifa zisizo sahihi za mahali fulani ambapo alipo, ukasababisha yule mtu akashindwa kuwa na tumaini tena la kuendelea mbele. Kanisa, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Ndio maana wakati mwingine kabisa watu wanaweza kuingia na wanaweza tukawaondoka sisi wenyewe kwa sababu ya yale maneno yetu ambayo tumempa. Unaweza kumpa taarifa ambayo mbaya, unaweza kumpa taarifa ambayo sio ni sahihi, ni kwa sababu ya wewe mwenyewe unavyofikiria. Lakini ndio maana kabisa hao watu walienda kupeleleza ile mji ni watu wengi sana, lakini ni wengi ambao walileta taarifa zisizo sahihi, isipokuwa ni Joshua na Caleb. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba ni wengi tu katika safari ya wokovu, lakini kabisa tunaweza tukampa mtu taarifa zisizo sahihi, na zile taarifa zikamsababisha kutokuona tena tumaini tena. Lamkini amekuja mahali hapo kwa ajili kuona msaada, hakuja mahali hapo kwa ajili kuona apate tumaini jipya, amekuja mahali hapo kabisa kupata msaada mpya. Lakini kwa sababu ya taarifa ambazo tunazompa inasababisha kumtoa kabisa katika lile kusudi. Na jambo lingine la tatu ambalo ni matokeo ya manunguniko ni kutofika malengo au yale makusudi ya Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini wakati mwingine umeshaweka mambo ni mingi sana. Yamkini hata katika maisha yetu ya kawaida kuna ni mambo mengi sana ambayo unaweza kupangilia mambo. Ukapangilia 1 2 3. Tangu mwanzo ulipoingia mwaka 2024, yamkini kuna maono mingi sana umepanga wakati uko katika mkesha wa mwaka mpya, wakati unaingia katika ile mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Yamkini ulipanga ni mambo mengi sana, malengo mingi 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 mingi. Lakini kale tunapoanza ni mwezi wa kwanza, ukaja ni mwezi wa pili, umekuja ni mwezi wa tatu, unaona kabisa mambo haya mbona hayaendi sawa. Mbona mambo haya mbona hayako sawa. Wakati mwingine tukapata taarifa, ukapata ushauri katika jambo lile ambalo uliweka mbele za Mungu, amkee katika maisha yako tu, jambo unataka kufanya jambo mbili tatu, unaona kile jambo likienda, unaona kabisa mbona mambo hayaendi sawa. Mbona nitegemea kufanya mwezi wa pili, lakini mwezi wa pili umeshapita. Inaanza kuingia roho ya mashaka ndani yako. Mwezi wa tatu unapita, inaanza kuingia roho ya mashaka ndani yako. Ile tumaini sasa uliomba kwa imani, ukamwamini Mungu kwamba ni Mungu ndiye anaweza kukuwezesha katika mwaka 2024 utafanya 1 2 3 4 5. Haijalishi ni mambo mangapi unaweka mbele za Mungu. Lakini inafika wakati ukasikia taarifa, katika jambo hilo, hilo huwezi, hilo huwezi. Ile taarifa zinajaa ndani yako na zinakutoa katika lile kusudi, na zinaweza kuleta manunguniko, na kuleta manunguniko yanasababisha kuchelewa, kutokufika kabisa. Ndio maana ukisoma katika hichi Hesabu sura 14 mstari wa 6 tunaona kabisa hawa wakashinda kufika ni kwa sababu ya yale manunguniko. Kanisa, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Tusiruhusu roho ya manunguniko katika maisha yetu. Wakati mwingine tunaweza kukutana na majaribu mbalimbali. Ni vizuri kabisa kusimama na Mungu, kumuuliza Mungu, ni kweli yeye ameruhusu au amefanya haya? Ni kwa sababu hakusimama vizuri na Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Wakati sio kila mambo ambayo yanatokea katika maisha yetu ni Mungu ameruhusu.
Wakati mwingine tu tumesababisha kufungua mlango, adui akapata nafasi, akapata kutupiga katika maisha yetu. Kanisa, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Lakini katika ile hali ambayo tunakutana nayo, unaposimama vizuri na ukamuuliza Mungu ya kwamba ni Mungu amekuruhusu upite katika hali ile, na ni kabisa ni vizuri ukasimama katika kumtumainia yeye wakati wote. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Lakini ina maana kwamba unapoona kama ni Mungu mwenyewe kuna sehemu umekosea na ukafungua mlango kusababisha kwamba adui akapata kuingia katika maisha yako, kuharibu ile kitu, kuharibu yale malengo, kuharibu ile kusudi la Mungu ndani yako. Jamani, lazima kumtafuta Mungu kwa viwango vya tofauti sana, kuomba rehema kwa Mungu kabisa, ili akutoe katika mateso hayo, akutoe katika jambo hilo. Kanisa, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Lakini unapopitishwa na Mungu kama Ayubu, Ayubu alikuwa na uhakika na uthibitisho ya kwamba yale yote ambayo yalitokea ni Mungu mwenyewe ameruhusu ampitishe katika hali ile. Ndio maana akaenda anapitishwa, hakumtoa katika kusimama katika kusudi la Mungu. Ndio maana hata ule mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mwisho mzuri sana, mwisho wake ulikuwa ni bora kuliko mwanzo wa Ayubu. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu akambariki zaidi ya alivyombariki mwanzo. Mifugo alikuwa nao mwanzo, mali alikuwa nazo mwanzo, na alikuwa nao mwanzo. Mwisho wake Ayubu ulikuwa ni mzuri sana baada ya kupitishwa, baada ya kupita katika hali ile, baada ya kupita katika majaribu yale. Na jambo jingine, baada ya kutofika katika malengo ya makusudi ya Mungu aliweka, lakini pia kuchelewesha malengo wala makusudi. Kusoma katika ile mstari wa 14, sura 14 mstari wa 34 hapo tumesoma katika maandiko. Wakati mwingine sababisha kuchelewa ni kwa sababu tumeruhusu roho ya manunguniko ndani yetu. Jambo ni dogo sana, unaleta roho ya manunguniko ndani yetu. Wakati mwingine kutokuelewa jambo, wakati mwingine kutokufahamu jambo, wakati mwingine taarifa ulizopokea uzisikia sio sahihi, ukasababisha kunungunika. Na unaponungunika inakuja hali ya kukata tamaa. Kanisa, Bwana atusaidie sana. Kanisa, Bwana atusaidie sana. Lakini Biblia inasema katika Filipi sura ya 2 mstari wa 14 inasema tendeni mambo yote pasipo manunguniko na wala mashindano yote. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hata makanisani yetu tulipokuwa manunguniko ni mengi sana, mtu amenungunika. Amenungunika kama nilivyosema Jumapili, mtu akinungunika hana tumaini, akiwa hana tumaini ndani yake amani inaondoka. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Ina maana amani imeondoka, nilivyofundisha ile wiki ile iliyopita kwamba amani imeondoka ndani yake. Ndio maana mtu kwamba mimi sina amani ya jambo fulani ni kwa sababu amesharuhusu manunguniko ndani yake. Kuna taarifa ambayo sio sahihi ameisikia, ameruhusu ipate, na kuna sauti sio sahihi ameruhusu ipate kibali ndani yake, inasababisha kwamba kukosa tumaini lolote. Ndio mtu akwambia mimi sina amani ya jambo fulani. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana kanisa. Taarifa zisizo sahihi. Ndio maana wengi sana nakuta lamkini kwamba watu wanashindwa kufika ibadani, watu na kabisa, yani hata ile roho utii na unyenyekevu mtu ndani yake hana. Taarifa alizosikia sio sahihi. Na kusikia taarifa sahihi, hata ukiongea naye ni mtu ambaye ananungunika, mbona kuna wewe mwenyewe kabisa, mimi nimeimba sana vizuri leo, mimi nimesifu vizuri, mimi nimefanya vizuri, mimi nimechangia sana, mimi nimetoa sana, na anaweza kutoa kama mimi. Yani utakuja kuna roho ya kujivuna sasa, ya kujiinua. Roho nyenyekevu na utii ndani yako haipo tena. Kanisa, Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Roho ya mashindano inapotawala ndani yako, utafanya kila kitu kwa mashindano, kujiona wewe ni wewe kweli unafanya zaidi ya wengine. Lakini tusiporuhusu hali hiyo, ni Mungu wetu ni mwema sana, na tuona ni Mungu atatuwezesha na atatupigania. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Mungu wetu wa mbinguni atubariki sana na tutende mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano yote. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Pasipo hivyo